Cheni ndio sababu ya mamako kupotea na babako kupotea. Kwa hiyo mwanangu, acha ubishi, nipe hiyo cheni usije ukapotea na wewe.
Nashukuru nimejua hilo, sikupi cheni. Je, una shida nyingine?
Acha ubishi, nipe hiyo cheni.
Dada, dada, dada.
Konki, wewe unafanya kitu cha muhimu hapo kwenye simu.
Basi sikilize. Leo Dola kanikimbia.
Kwa nini?
Dada, nishakwambia Dola niwezi kwa lolote.
Konki, mimi nishakwambia biashara ya Dola sitaki hata kusikia. Imekuwaje tena?
Hapo hapo Dola alikuwa mbele, mi nyuma. Tulikuwa tunakimbizana. Baba, ungesikia Dola kafa.
Unataka kuniambia umempiga Dola?
Ningemkamata yule, ungesikia kifo. Na bahati yake miguu yake imemsaidia.
Unako kwenda kabisa ni uongo wa mchana kweupe. Wewe umkimbize Dola?
Dada, bahati yake sijamkamata.
Hebu acha kunidanganya mimi.
Aliniambia nivue cheni. Nimemwangalia, nimempandisha, nimemshusha. Nikamwambia wewe nitakupiga. Alikuwa anataka nivue. Nikamwambia njoo nivue. Naenda hivi, naenda hivi, anarudi nyuma. Nikasema hapa hapa nimekuungia. Nilimkimbiza na bahati yake Mungu kamsaidia.
Yaani unataka kuniambia umkimbiza Dola? Wewe kabisa wewe dai kujua mimi umkimbize Dola.
Nilitamani cheni inirushe mbele yake, ningempiga kichwa, na bahati yake hayo sikunirusha. Vipi, ushakula?
Afadhali hata umekumbuka kula. Maana wewe stori zako unaniacha nje ya panda. Mimi sikii njaa, nenda kale. Chakula kile pale mezani. Kwanza uoge.
Wewe sinioga jana.
Hamna kwenda kula ukiwa hujaoga. Naomba kwanza ukaoge, chakula kile pale kinakusubiri.
Kila siku sio kuoga. Unataka niwe mzungu au?
Ehe, na mambo ya wazungu hayo yametoka wapi? Wewe ndo kwanza mweusi. Babako ndo usiseme, afadhali ya mamako. Ndio unaona mpaka kama ukioga utakuwa mzungu. Sawa hilo kitu. Nenda basi kaoge, ndio uje ule.
Wewe acha hizo, jana nimeoga. Twende nipe chakula.
Unajua ukimaliza kula unaoga.
Nishakwambia mimi siogi, sitaki kuwa mzungu. Niache na weusi wangu hivyo hivyo.
Konki, wanaoga kila siku wanakuwaga wazungu. Huo ni usafi wa mwili wako, hata wazungu wanaogaga. Sasa ungejua wanatamani wawe weusi kama sisi. Kwani huko ulipopauka kabla kachokola, ona michanga imejaa kichwani.
Wewe nani chokola?
Wewe uone, mimi si ndo nakwambia, kwani machokola si ndo waogi, wewe ni chokola.
Hapa mguu wangu na chokola au? Simama dada, sinuki hapa kuoga. Tukutane kesho.
Mbona wewe unanishinda tabia mimi? Haya, yote tisa ila kumi karudi salama. Maana angerudi janga limemkuta. Sijui ningesema nini mimi jamani.
Chakula kitamu dada.
Wewe angalia mboga hizo, kumbuka gift ya jana.
Nikimaliza
Mimi na wewe.
fresh.
Dora, unajisumbua. Kwa sasa hauwezi tena kuingia katika hii nyumba.
Melina, kwani unanizuia wewe ni nani? Na hapa ni kwenu mpaka unizuie mimi? Mimi sijaja kwa ubaya humu ndani. Nimekuja tu kumsalimia rafiki yangu.
Ni rafiki gani uliomfuata katika hii nyumba? Kama sio umefuata cheni, nini kilichokuleta?
Kwani nilivyoondoka sikuacha watu humu ndani? Nimekuja kumsalimia Lisu.
Kuanzia lini ukawa na urafiki na Lisu? Kama sio umeifuata cheni?
Kwani kumsalimia mtu ni vibaya? Au wewe ukiondoka kwa mama yako haurudi kusalimia?
Liso sio rafiki yako. Natambua katika ile cheni sio cheni yako.
Melina, mimi nikitaka cheni naichukua leo au kesho. Kwa hiyo mimi cheni hainisumbui kichwa. Sijui unanielewa? Mimi nimekuja tu kumsalimia.
Haina haja ya kuniambia unachokitaka. Ila unachotakiwa ufahamu, cheni sio mali yako.
Melina, mimi nikitaka cheni naichukua leo au kesho. Kwa hiyo mimi cheni hainisumbui kichwa. Sijui unanielewa? Melina, mimi nimekuja kumsalimia Liso na sio habari za cheni. Alafu Melina, mbona ilinda hiyo cheni kama nje anavyolinda kinyesi?
Afu hiyo cheni unayoitafuta sio mali yako.
Au na wewe shoga yangu unaitaka? Ingekuwa ni mali yangu ningekuwa nimeivaa, lakini ndio sio mali yangu, ndio maana kavaa mtu mwingine.
Sawa, Liso hayupo. Naomba uondoke.
Melina, unanifukuza mimi? Kwani hapa ni kwenu, kwa baba yako, kwa shangazi yako au kwa bibi yako? Wewe mwenyewe ni kihifadhi laini humu ndani, afu unanifukuza mimi. Wewe ni mpita njia kama mimi ninavyopita. Upo hivi? Ukijifikiria una hadhi ya kunifukuza au shobo zinakusumbua? Ndio naweza kufukuzwa, lakini sio mtu kama wewe, takataka, kihifadhi ya laini. Haunisumbui kwa chochote, kwa lolote.
Haujawahi kuona ubaya wangu wala sura yangu. Kama ni mwanamke kweli, Dora anayekujua mimi. Pita.
Huwezi ukanikaribisha ndani, wewe mwenyewe hapa sio kwenu. Ingekuwa kwako ungenikaribisha.
Sikusumbui kwa chochote. Welcome my dear. Mlango huu hapa. Pita.
Na leo ushaharibu siku yangu. Hata kama nikiingia ndani haina maana yoyote.
Kumbe unaniogopa eh?
Kwani kuogopa wewe umekuwa Mungu au umekuwa ibilisi?
Dora, ungekuwa umekuja kwa wema ningekuachia. Ila umekuja kwa ubaya na ndio maana nimekuja. Naomba uondoke.
Usinifukuze kama umbwa, naondoka mwenyewe.
Afadhali mbwa kuliko wewe. Mbwa kaumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe si umeumbwa na udongo gani?
Ho, bota na mimi niliombwa na udongo mweusi. Sio wewe uliombwa na udongo wa kununua dukani. Angalia shoga yangu unavyozidi kuharibika, unakuwa mweusi kama naniliu, kama mkaa juzi. Shoga yangu acha mafuta na kuharibu uso upo. Angalia unaanza kuwa toka vichunusi kama mimi. Mimi nimekosa kunitunza na wewe umetukosa nani? Kina Shabani kila siku anapita, anapita tu anapita. Shoga yangu pole. Mjumbe, nasikia umeniita. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Kweli nilikuwa nakuita na vizuri kwamba umepokea wito wangu, umefika. Binti, hapa kuna kesi ambayo imekuja juu yako wewe. Imekaje hii kesi kwanza?
Kesi? Kesi gani tena?
Bichifu ameniletea kesi juu yako wewe, analalamika kuhusu wewe.
Mjumbe, hakuna kitu chochote kinachoendelea mimi na Bichifu.
Binti, iliyokuita hapa ni serikali. Sasa ukiniletea mambo yako ya kitotototo nitashindwa kukuelewa. Kuna kitu gani wewe na Bichifu? Kwa yule mama ni mwongo. Kuja hapa kuja kuniongopea mimi ama?
Japokuwa anasema watu wazima sio waongo, na wenyewe kuna vingine wanaongopa.
Mtu mzima yule kaja kwangu hapa imani ya kuongopea wewe?
Mjumbe, nimeitikia wito wako. Kilichokufanya uniite ni nini? Ni shida gani yani?
Nimepokea malalamiko yako na vitendo ambavyo unavyovifanya kwa Bichifu. Amekuja hapa amelalamika. Kwa hiyo ndio maana nimeomba wewe ufike hapa kwangu.
Yaani kalalamikaje? Yani sijakuelewa.
Yanaelewa eh? Binti, kwa muda mwingi sana serikali ilikuwa haiamini masuala ya uchawi na masuala ya kishirikina. Lakini sasa hivi imekuja tofauti sana. Uchawi ambao mnaofanya mpaka serikali inaamini kwamba uchawi upo. Nikuulize, wewe binti ni mchawi?
Hivi mjumbe, na udogo wangu mimi na muonekano wangu mimi, hivi kweli nafaa kuwa mchawi?
Na ndio maana nikasema nikuite, nikuangalie. Mchawi wa aina gani? Ndio maana nimesema huje hapa kwangu.
Mjumbe, ukiletewa malalamishi yachunguze kwanza. Mimi sio mchawi.
Ndio maana sikutaka kukurupuka, nimekwambia ufike hapa kwangu.
Mjumbe, hayo mambo hayana ukweli. Mimi uchawi siujui, sijawahi kuushika na sijui rangi yake upoje.
Hebu niambie, ni nini? Niambie, usinifiche, kitu gani ambacho kinachoendelea na Bichifu? Nini ambacho mnachogombania? Sasa huu ushakuwa ni mtihani. Na leo bahati mbaya umefika hapa wewe mwenyewe. Lakini angekuwa Bichifu na hisi angethibitisha hili swala.
Na kingine, huyu mwanamke wako, sisi tunapokuja raia wako kusikiliza wito, mbona tukolomea sana? Hajamfundisha tabia nzuri.
Binti, kwanza hilo liweke pembeni. Hapo ulipo una kesi ya uchawi na kesi nyingine ya kumtukana mke wa mjumbe. Tumalize kwa hii swala la uchawi, alafu tutarudi na kesi hii nyingine ya kumtukana mke wangu. Wewe unagombania nini na Bichifu? Mimi nataka nijue kwanza tu hilo.
Anataka niachane na mwanae.
Ewa, umekuja kuja vizuri tu. Hapo ulipofika ni vizuri. Mara mwisho nimefika pale kwenu kuwa ulikuwa ni mfanyakazi mle ndani.
Mjumbe, kufanya kazi za ndani haimaanishi kwamba siwezi kuwa mama bora wa familia. Kuolewa na bosi sio tatizo, tatizo ni kumpenda bosi.
Imekuwaje kuwaje paka umekuwa na mahusiano na bosi wako?
Ukweli ulioko mjumbe, yule mama alitaka kuniozesha kwa mwanae. Mwanzo mimi hapa nilikataa, ila baada ya kukaa chini nikafikiria, ikanibidi nikubali, na mwanae akanilizia. Hii mbegu ya kumpenda mwanae aliipanda yeye. Leo hii nimekubali, anataka niachane na mwanae. Mjumbe, unamuelewa kweli huyu?
Wewe binti, unachozungumza ni kweli?
Kweli mjumbe.
Kwa hiyo unataka kumaanisha yule mama labda anamtaka mwanawe au anataka awafunganishe nyinyi muachane au kitu gani?
Mjumbe, yeye anataka shida yake tu niachane na mwanae.
Kwa hiyo yeye Bichifu anataka kuozesha mwanawe, si ndivyo?
Ndio.
Sasa imekuwaje kuwaje paka leo hii wewe anakuita mchawi? Hapa napatwa na mashaka, kuna kitu. Hilo swala nitamfuata mimi mwenyewe Bichifu. Ila jengine sasa. Narudi kwa jengine. Sababu gani ilokufanya umtukane mke wangu?
Hata nicheke nijimalize, maana nikinuna nitakonda. Hivi mjumbe, yaani napiga hodi, mke wako bado anipokee kwa furaha, kwa amani, ananipokea kwa matatizo. Sijui mume wangu ana wivu, sijui wiki. Ni kweli mjumbe una wivu? Hivyo
Taratibu kwanza, taratibu.
mjumbe, mimi nakwambia ukweli.
Taratibu. Mke wangu namjua mwenyewe. Atopotoka ndani ukimwambia na dharau, zitazuka ngumi hapa, nitashindwa kugombelezea. Mimi mwenyewe ananipiga. Ninapokuuliza ongea taratibu. Kwa ajili gani umemtukana mke wangu?
Mjumbe, hakuna cha taratibu hapa wala cha nini. Upigwe upigwe mwenyewe. Sio kila mtu unamuona anataka kupigwa, upo.
Binti.
Mimi kuja kwako wewe nikiwa nimevaa nguo nzuri nimependeza, kuna ubaya? Au mke wako mvalishaji nguo fupi? Kama mvalishaji nguo fupi useme. Sio kila mtu anakujaga hapa amevaa umini, kabadilishe kwanza alafu ndo uje. Na nimekuzingatia ni mjumbe. Usingekuwa mjumbe nisingekuja tena. Una kipi cha kukutaka wewe?
Toto. Na sisi wazee nao tuna moyo. Maneno unayozungumza ni mazito. Hujui mimi ninachokipata ndani na mke wangu. Usione huu unene huu, ukajua labda mimi nina toto napigwa na mke wangu. Navutwa mashavu. Na ndio maana sitaki useme, yani sitaki waza umuuzi kabisa.
Mke wako.
Basi binti, nimekuelewa. Nenda, ila nikuombe tu kitu kimoja. Ukiwa unakuja hapa viguo vifupi usio unavaa.
Hii kwa hiyo tunapangiana hadi nguo za kuvaa.
Na sisi tuna moyo, wazee nao tunakulaga.
Ndio maana mke wako ana wivu. Kumbe na mwenyewe unakulaga vitoto vya 2000. Mjumbe, punguza, sio tabia nzuri.
Tuna moyo sisi wengine, Maini hawa ya watoto machanga machanga ndio tunakulaga, lakini ibaki kuwa siri yako.
Wewe unafanya hivyo na wananchi nao wafanyeje kama wewe unafanya hivyo?
Nenda binti. Tafadhali nenda.
Ila umfundishe mke wako tabia nzuri. Sio kila mtu anakuja hapa amekuja kukutaka wewe.
Sawa binti, nishakuelewa basi nenda nenda nenda.
Kwa kipi wewe cha kukutaka?
Nenda basi, nishakuelewa. We nenda. Mtakuja kwa bichifu.
Kwenda naenda, lakini umfundishe tabia nzuri. Tunakuja kwa shida zako, alafu unatupangia na mavazi ya kuvaa. Kuvaa nguo fupi kama mimi, sioni ajabu. Upo?
Basi binti, nimekuelewa. Unaweza kwenda.
Hatupo vijijini mpaka tuvae minguo ya heshima.
Basi binti, nenda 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 basi.
Au mwisho wake tuvae migunia ndo tuseme hapo kajistiri. Ukitaka mke wako awe kama sisi vitoto vya 2000, umnunulie vimini, suruali. Mbona hizo tamaa zako zitaisha za kutamani watoto wa 2000? Hasa mtu wenyewe bigi, mke wako ndo usiseme. He! Sasa nyinyi kitanda mnalalaje? Au mnalalia zege ndugu yetu? Badilika mjumbe. Unahisi vitoto vya 2000 tuna nini cha kumzidi mkeo? Mtunze mkeo. Mtu mzima ovyo. Kazi kufuga midevu.
Sawa, nenda. Sijategemea mtoto una maneno kama kitu gani? Eh? Na ushukuru kwamba mke wangu yupo ndani kalala. Hayo maneno yako hayo. Hayo maneno yako hayo. Ngoja siku mkute hapa. Ah, kini mtoto huyu. Acha gombane na bichifu. Ah! Huyu kapipi naye kazidi. Mtoto kachanjiwa ama vipi? Mara kabadilisha huyu, mara huyu, mara huyu. Kwa kitu gani mtoto yule alichokuwa nacho? Si bure. Takaa naye kijana wangu nimuulize ulize labda na sisi tunaweza tukapata vile vitatu kutoka kwa watoto. Maana wazee sawa tuna vitu vyetu. Lakini kazidi kapipi. Kila mtoto yeye. Vitoto vya 2000 yeye, vitoto vya 1000 yeye. Eh? Lakini naye kazidi. Kitoto gani hiki kilichotoka hiki? Kituko gani hichi? Kamwacha mtoto mchokozi yule mzuri maskini na Mungu. Mtoto ana moyo, kaumbika vizuri. Ndio kuchukua watoto wa kini haya. Hujui anachokipata mtoto watu maskini na Mungu. Mtoto hivi tutatoa watu wa roho.
Hii ina maana gani?
Nakufanyia tambiko ili uwe na akili uweze kwenda kwa mamako.